Namna gani? Wewe ungelitaka namna gani?
Shule zilifungwa sababu ya COVID, na tunashukuru Waziri Magoha pamoja na Rais sababu alitengeneza jopo maalum ambao linashughulikia elimu na COVID related issues, na lilikaa vikao kadhaa.
Ndio.
Wakati wa mwisho ili jopo lilikaa lilisema kwamba sasa wameua mwaka mmoja, yani la academic year imekufa kwa wanafunzi wote. Kwa hivyo wakasema mpaka mwezi wa Januari ndio shule zifunguke.
Ndio.
Lakini pia waliweza kuongezea kwamba wataangalia ya vile COVID inaendelea na zile namba za kila siku ambazo hutangazwa na waziri wa health. Na vile tunaona namba za COVID zimeanza kushuka chini,
Ndio.
hata unakubali ukweli si ukweli?
Ukweli kulingana na statistics zile ambazo tunapewa. Ndio.
Ukienda mashinani kama kule Western, wapi Kambani, nilikuwa kule juzi kule, unajua kidogo watu wanaanza kusahau mambo ya COVID. Sijui ni ukweli ama ni ile tu kutokuwa na arifa ama ni nini, lakini Nairobi na miji mingine namba pia inaenda chini.
Ndio.
Kwa hivyo mimi ningeonelea hivi kama chama, lile jopo la mambo ya COVID na elimu ambalo lilikuwemo sisi KUPPET na watu walikuwa pale, Minister of Education Kesha alikuwa pale, KEPSHA ilikuwa pale na washikadau wengine pia, yani Parents Association ilikuwa pale. Liitishwe mara moja liweze kufanya assessment ya situation vile iliyoko saa hizi, wakitegemea pia ripoti kutoka Ministry ya Health, na kama wanaona ili janga linaendelea kushuka, si vibaya au kugeuza msimamo wao kwamba shule zifunguliwe mapema kuliko Januari, sababu shule sio tu ni sehemu ambao watoto huenda sababu watafanya mtihani wa mwaka huu ama kumaliza academic year. Na pia kumbuka, mtihani unaweza fanywa wakati wowote, hata mwezi wa April mtihani unaweza fanywa.
Ndio.
Kwa hivyo lile jopo liitwe lifanye assessment kama mambo ya COVID yanarudi chini, shule zifunguliwa mapema, watoto warudi shuleni waendelee na masomo yao,
Ndio.
sababu unajua hakuna mwenye anazungumzia watoto, mwenye anazungumzia watoto ni sisi.
Ndio.
Kwa hivyo lazima pia tuwatetee, fikira zao ni nini. Kwa hivyo mimi ningeonelea ile jopo liitwe mara moja wiki hii, wiki kesho, liweze kufanya reassessment of the situation, sababu wakati wa mwisho walifanya ile assessment tulikuwa na namba za juu sana, na ndipo wakasema mpaka mwezi wa Januari.
Ndio.
Lakini vile tunavyoona kama namba zinarudi chini, hakuna haja watoto waendelee kuwa nyumbani.
Mheshimiwa, kwa mfano kama zitakuwa zikifunguliwa next month, hiyo tunazungumzia ni 3 weeks from now. 3 weeks from now, do you think that Wizara ya Elimu itakuwa iko tayari kuzingatiwa masharti ambayo yamewekwa na Wizara ya Afya na kadhalika, social distance, kujengwa kwa madarasa na kadhalika na kadhalika, mheshimiwa?
Unajua, lazima tukue realist. Na hii nitaisema vile umeniuliza,
Ndio.
na nataka pia iwe ni jawabu ambalo linaleta ile mjadala.
Ndio.
Social distance katika shule zetu,
Ndio.
hata tukipewa miaka 5 ama 4 na budget ambao mimi naona tumepea sekta ya elimu,
Ndio.
hatuwezi tukaipata, hatuwezi my friend. Najua nyinyi mnapenda mambo ya kubembeleza na kusema hivi, oh, tunataka social distance, tunataka maji, tunataka nini, tunataka sanitizers. Yes, tutajaribu. Hata sisi ambao wako bunge watatumia zile pesa za CDF kujaribu, lakini mimi nakuuliza, tujipee mpaka December next year.
Ndio. Ndio.
And this debate requires realist. Pana watu wa kuongea tu maneno, sababu na sisemi janga lipo, lakini wacha niwapatie mpaka December next year, God willing, 2021. Wewe shule yako ya nyumbani sijui inaitwa namna gani?
Mi shule yangu
Ipo primary.
primary school ya nyumbani pale inaitwa Figinyi Primary School.
Wewe unaona tukikupatia mwaka moja watakuwa wamejenga madarasa ambayo yataweza ku accommodate hao wanafunzi wetu wote, wanafunzi 15 kwa kila darasa moja.
Naona ni kitu kinawezekana na at the same time pia kuna ugumu pale ndani yake pia.
Mbona kuna ugumu mwenzangu?
Tukiamua. Kuna ukiniambia, ukiniuliza maybe kuna ugumu kulingana na vile mambo yanavyofanywa hapa nchini Kenya.
Yeah, kuna ugumu, na mimi nakuhakikishia hata tuende mpaka December next year hatutakuwa tumeachieve full social distancing kwa mashule, sababu hiyo gharama ni pesa mingi. Inamaanisha kila shule vile ilivyoko saa hizi iweze kujenga madarasa mengine ambayo yanatoshana na hiyo shule double ama times 3. Kwa hivyo ni lazima washikadau, viongozi, tukifuatilia yale kanuni za mambo ya corona na wasia wa Ministry ya Health, tutafute njia nyingine mbadala ambayo itawezesha watoto kusoma, sio tu kufikiria tutakuwa tumejenga madarasa mengi sana wala jambo kama hilo, lakini tunaweza kuwa na njia mbadala. Masomo yanaweza kuwa nje, masomo yanaweza kuwa kwa njia ile itawezesha watoto kuendelea na masomo bila kusema tutajenga mijengo ndio tuweke shuleni. Lakini sanitizers tunaweza tukapata, maji tunaweza tukapata. So mimi nataka Wakenya waanze kufikiria outside the box.
Kwa hivyo mheshimiwa, kulingana nawe unasema kwamba hili swala la social distance lisituzuie kutofungua shule zetu, lisiwe kikwazo kikubwa.
Tufikirie, hata wewe ukiwemo na Wakenya wenzangu na mimi mwenyewe, tufikirie njia zingine mbadala ambazo zitaweza kutuwezesha kukuwa na masomo bila ya kufikiria lazima tujenge madarasa mengi ambayo itawezesha sisi kukuwa na social distancing katika shule zetu, sababu hiyo fedha sijaona kwenye budget.
Idadi ya walimu nafikiria kwamba itakuwa inatosha?
Eshiwani, Profesa Eshiwani, kabla Profesa Eshiwani, Kenyatta University, sijui wewe ulienda university gani madam? Kenyatta University alisema vile anavyoona elimu anza kutoka kwa zile madarasa ambayo ziko na ukuta nne na elimu inaenda nje.
Ndio.
Alizungumzia njia mbadala za elimu ambazo unaweza wezeshwa kusomeshwa bila kukua katika lile darasa la kona nne.
Ndio.
Na kupatia tu mfano, hiyo ni njia, na unaweza ona tangu azungumze hivyo na kafa, tumekuwa na expansion ya elimu sana. Watu wanafanya online classes, watu wanafanya Zoom classes, na sisemi tu hiyo, lakini wacha lile jopo likutane liweze kufanya review yake na pia maoni ya wazazi, sababu ni washikadau ambao ni wa maana sana, na hata maoni ya wanafunzi, sababu katika kila shule haswa za sekondari kuna wale viongozi ambao wamechagulia na wana kiongozi yao mmoja ambao represent maoni ya wanafunzi, na mimi pia nitakuwemo kutoa maoni yangu.
Shule zingine mheshimiwa, kwa hivi sasa zinatumika kama isolation centers. Kuna sehemu kwa hivi sasa zimeathirika hapa nchini Kenya na mafuriko na kadhalika na kadhalika, watu pia wanazitumia kama makazi. What's your proposal kwa Minister of Education?
Well, for us to prepare to open schools, we have to remove the isolation centers from schools, and also we have to remove the people ambao wanaishi katika mashule sababu ya floods na mambo kama yale. Lakini jambo la maana ni kwamba walikuwa wamesema tufanye review in January. Mimi nawaambia sio lazima iwe January waweze kufanya review, tuseme mwisho wa mwezi huu. Kama mambo yako sawa tufungue, kama haiko sawa pia waambie wazazi ili waweze kujua. Na jambo la maana, waziri, halo halo, jambo la maana, baada ya ile jopo kukutana, waziri atoe mwelekeo mmoja ambao utakuwa ndio huo utafuatwa na Wakenya wote, wazazi, walimu na washikadau wengine na Wakenya kwa ujumla.
Halo, nakusikia mheshimiwa, endelea.
Tusiwe na shooting instructions, mara tunaweza tukafungua mwezi kesho, mara headmasters nendeni shuleni, mwanze kuprepare mashule. Tuliona hiyo circular juzi, sijui kama uliona.
Ndio.
Mara tukafanya hivi, mara tujaribu community learning tukitumia wale wanaitwa nyumba kumi na chief, la waweze kukaa watoe mwelekeo mmoja, mwelekeo ndio wakina wote wafuate.
Kulingana na wewe unafikiri ni kwa nini kuna huu mchanganyiko kweli katika Wizara ya Elimu jamani? Mbona kuna huu mchanganyiko hivyo jamani? Kulingana na what is the problem? Shida iko wapi katika hii wizara?
Sidhani kama wana shida kubwa, lakini waweze kukuwa na regular meetings na washikadau na watoe communication ambayo iko clear. Waziri asitembee peke yake akitoa maagizo tofauti tofauti. Akiwa Nyanza anasema tunaweza tukafungua mwezi kesho. Akiwa Meru anasema headmasters mrudi shuleni, tunaweza tukafungua kesho. Akiwa Malindi anasema Teacher Service Commission sasa mtengeneze ile community learning.
Ndio.
No, that's confusion. We want clear communication from the Ministry of Education because it's in charge of the minds of our young people who will be the leaders of tomorrow.
Okay.
And we need to invest more in the minds of the young people. And I see the mess that Jason Dimaqueen talked about. We are willing to invest more in people, in plumbers, in gardeners, in other people, and we are not willing to invest more in the minds of the children who are actually the human resource for tomorrow.
Sijui relationship yako na waziri iko namna gani? Manake wengi wanasema
Nzuri sana rafiki yangu. Hata jana nilikuwa namtafuta ili nimwambie haya maneno na bado nitamtafuta nimwambie.
ni waziri wapenda kujibeba sana na kifua. Sijui maoni yako gani wewe?
La Magoha, ile ni hali yake. Hata mimi mwenyewe ukiniona mimi hujibeba. Kwa hivyo mimi nikikutana na waziri tutaongea kwa same level. Ni mtu ambaye kwa assertive, lakini sidhani kama ana ubaya mwingine wote. Assertive, assertive, an assertive person.
Wazazi wana
Na mara nyingine ukiwa assertive watu wana mistake na arrogance.
Ndio.
There's a difference between assertive na arrogance. He's only assertive.
Okay. Wazazi wanasema
He's just a good minister. So he just needs to meet his team and make a good decision and communicate clearly.
Okay, wazazi wanasema kwamba kwa hivi sasa jamani, mheshimiwa, hela hakuna. Mkiambiwa regeshe watoto shuleni, school fees itatoka upande gani? Advice wazazi kutoka kwako ni gani?
Ndugu yangu, sasa umenielekeza sehemu nyingine ambayo ni hela zipo ama haziko. Mimi nilisoma tangu mwaka wa 1973. Hakuna siku tumekuwa na karo ya kutosha ya kulipa. Karo ilikuwa inasumbua wazazi, ilisumbua baba, ilisumbua babu, imesumbua mimi, itasumbua watoto wangu. Kwa hivyo hayo ni mambo mengine, hiyo tutaongea siku nyingine, ama wazazi wataongea na wale viongozi wa shule. Lakini hakuna ile siku, ndugu yangu, pesa zitakuwa za kutosha. Leo hii pesa ni mingi, kwa hivyo tunaweza lipa karo yote. How many times are we talking about school fees arrears of children who left 10 years ago? My friend? Mimi unajua niko katika shikara, mimi mmoja wa wale stakeholders wa education. So school fees itakuwa discussion between the parents and the institution leaders, na hakuna siku tutakuwa na karo ya kutosha.
Asante sana mheshimiwa, labda kabla
Na ni ukweli, I told you today I'll be talking as a realist. There's no day we shall have all the money for everything.
hiyo ni fact. Kabla nikuachilie mheshimiwa bana, KNUT wameanza kupiga nduru kwamba members wao wanatoka sana kutoka upande wa KNUT wanaingia upande wa KUPPET. Mnawapatia nini KUPPET kule mheshimiwa?
Basi wewe niite ukaone ile asali mimi ndo nakupatia walimu, lakini haikuwa mjadala ya leo. Asante ndugu yangu.
Okay.
Leo nilikuwa nataka kushughulikia sana mambo ya reopening of schools.
Okay, kwa hivyo leo tuzungumzie hilo swala.
Swala lipi?
Asante sana mheshimiwa. All the best.
Asante sana, asante sana, and thank you for calling me.
Tuko mbele pamoja mheshimiwa.